Of our students.
Familia zilizoathirika na mafuriko zitanufaika na misaada ya chakula kutoka kwa serikali ya Uchina ambayo imetoa mchango wa magunia 40,800 ya mchele ya thamani ya shilingi milioni 277 kwa serikali ya humu nchini kupitia balozi ama ubalozi wa Uchina nchini Zhu Pingjian kuwasaidia waathiriwa. Akizungumza baada ya kupokea misaada hiyo, katibu katika Wizara ya Maeneo Kame na Nusu Kame Kello Harsama alisema chakula hicho kitawapa afueni waathiriwa hao kote nchini.
Yeah, we can do the interview there. So we can do the interview.
We are here to receive food donations from the government of the People's Republic of China. We are here with the Deputy Ambassador who is going to hand over this to the government of Kenya. I'm going to receive it. I've already received it actually.
This time from China, the Chinese government, in response to the request of the Kenya government, has donated 2,040 metric tons of rice and within 88 containers. So besides of the rice, the 88 containers will also be gifted to Kenyan people because they can be used as the shelters for those affected families by the floods. I would like to say that this donation has proved again the strong connections, the strong friendship and brotherhood between China and Kenya.
Na mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi, lakini kabla ya kuchukua pumziko ni kukumbusha kwamba taarifa ambayo tumeiweza kuipokea muda mfupi uliopita ni kwamba Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome ameweza kujiuzulu, huku Rais William Ruto akimteua Douglas Kanja kuchukua wadhifa huo na kuhudumu kama kaimu, huku Kanja akisubiria kuteuliwa pamoja na kuidhinishwa na bunge. Kina cha taarifa hiyo ni hapo baadaye. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na kukuletea taarifa zaidi.